Utambulisho wa mtu ndio uliobeba mamlaka ya mtu. So if you see someone anaonekana ana mamlaka, ni kwa sababu ya utambulisho wake alionao. Is identity. Identity. Anywhere, popote pale utakapofika na kuona huna mamlaka, angalia utambulisho wako. Wale pepo wakasema, wakawambia wale watu ambao walikuwa wakimkemea kwamba Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? So your identity is your authority. It doesn't matter how powerful you are. If you have a long identity anywhere, your authority becomes nothing. Matendo ya Mitume 19 mstari wa 15. Neno la Mungu linasema hivi. Yule pepo mchafu akawajibu, walikuwa ni wana wa Skewa. Tuanze mstari wa 13. Anasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu, wakisema, ninawaapisha kwa Yesu yule anayehubiriwa na Paulo. Mstari wa 14, walikuwako wana saba wa mmoja wa Skewa, Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Mstari wa 15, yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu namjua na Paulo namjua, lakini ninyi ni nani? Mstari wa 16 anasema, na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza, akawashinda, hata wakatoka mbio katika nyumba ile aliwauchi. Now these people, wao walijua kwamba wana mamlaka ya kutoa nini? Pepo. Na hata walipokuwa wanaomba walikuwa wanajua wana mamlaka, but hawakuwa na identity nzuri mbele ya hao pepo. Kwa kama utambulisho wako hauko sawa kwa watu, hauko sawa kwa shetani, hauko sawa mahali popote pale, mamlaka yako huwa inashuka. Ni kweli unaweza ukasema kwamba imeandikwa mtu anapookolewa sio yeye anaishi tena, bali Kristo anaishi ndani yake. Mamlaka ya Kristo iko juu yake. It is true. You can do it. Mamlaka ya Kristo iko juu yake. Asema nimewapa nini? Mamlaka, nimewapa nguvu, nimewapa mamlaka ya kukanyaga nini? Nyoka na nge. Asema lakini mchungaji, mimi nimeokoka, siwezi hata kukemea pepo. Mimi nimeokoka, siwezi kufanya hivi. Mimi nimeokoka. It's because si kwamba una upako. Ni kweli una upako. Ni kweli una kila kitu. But what you lack is an identity. Mwana mpotevu alikuwa nyumbani kwa baba yake, akaomba sehemu ya mali inayomwangukia, na alichukua mali zote na akaondoka. Na alipoondoka akatapanya. Wakati anatapanya alikuwa anatengeneza utambulisho katika jamii ile. Alikuwa akitengeneza utambulisho wake katika ile eneo, katika ofisi mbalimbali. Hata kama kuna watu walimfahamu ni mtoto wa fulani, ni mtoto wa bwana fulani tajiri, bado yeye alikwenda kujitengenezea utambulisho wake kule katika nchi za mbali. Na alipofika kule, mali zake zilipoisha, wale watu automatic walichokiona, waliuona utambulisho wake kwamba mtu huyu astahili hata kukaa ofisini, ila kukaa katika nguruwe na kula maganda na makombo ya nguruwe. He lost his identity. Alipoteza utambulisho wake. Utambulisho huu tunapewa na Mungu. Inaweza kuchukua gharama kubwa kupata huo utambulisho, ukalipia gharama kubwa. Kuna gharama kubwa kwenye utambulisho, na ni rahisi sana kupoteza utambulisho. Maandiko yanasema tumekirimiwa jina, tumekirimiwa jina lipitalo majina yote. Anasema hilo jina likitajwa, hilo jina likitajwa, kila goti upigwa. Hilo jina likitajwa, huo utambulisho ukidhihirika mahali, kuna mahali jina lako likitajwa, pepo anatetemeka. Sijui una utambulisho gani mbele ya pepo, sijui una utambulisho gani mbele ya majini, sijui una utambulisho gani mbele ya shetani. Jina lako linapotajwa, nini kinatokea? Kuna mahali likitajwa wanasema wewe usiguse huyo mtu. Kuna mahali wakitaja wanasema hapana. Mchunguze Yesu. Chochote kilichokuwa kinamtambulisha alidumu katika hicho. Kwa atawewe nakwambia hivi, chochote kinachokupa utambulisho, chochote ambacho Mungu amekupa ambacho kinakupa utambulisho, dumu katika hicho. Kitakutambulisha kwenye jamii, kitakutambulisha mbele za watu wakuu, kitakutambulisha kila eneo, na hiyo ndiyo mamlaka yako. Sema amina.
Sema, Baba unitambulishe. Baba unitambulishe. Baba unitambulishe. Baba nitambulishe. Jehova nitambulishe katika jina la Yesu. Hivi unaposoma habari za Daudi kuna introduction unaipata, unaona kabisa unapotaja tu habari ya Daudi, ile mamlaka yake unaanza kuisense kwamba ni mtu wa namna gani. Kinachokutambulisha katika mapenzi ya Mungu mbele za watu, dumu katika hicho, hata kama kitakutesa kiasi gani. Paulo tunamjua, Yesu tunamjua, wewe ni nani? Maana yake utuwezi, ututikisi, utufai chochote. Yako mambo yamekataa kuondoka maishani mwako kwa sababu utambulisho wako umegeuzwa, kwa sababu utambulisho vile Mungu anavyokujua sivyo vile unavyoonekana pale. Yule Mungu mwenye kuachilia nguvu na mamlaka anashindwa kuoperate ndani yako kwa sababu ya utambulisho. Ndani yako unasikia upako, ukifika mahali hauoni matokeo. Ni mchungaji ndio, ukifika mahali huoni matokeo, unajihisi umefunga siku 7, unafunga siku 8, unafunga siku 10, unafunga siku 20, lakini ukitoka pale huoni matokeo. Si kwa sababu Mungu hajakujibu. Mungu amekujibu ila utambulisho wako. Mungu amekujibu ila utambulisho wako. Zingatia utambulisho wako, tengeneza utambulisho wako, mwambie Bwana utengeneze utambulisho. Asubuhi ya leo Bwana amenituma na ameweka mzigo huu moyoni mwangu kwamba nikuombee. Mungu akupe utambulisho. Yamkini ulikuwa umetambulishwa vibaya mbele ya jamii, mbele ya majirani, mbele ya watu wakuu, mbele ya roho mbalimbali katika ulimwengu wa roho. Ninabadilisha utambulisho wako. Utambulisho wako uwe ni ule aliyokupa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Ile mamlaka ya kimungu iwe juu yako kuanzia leo, iwe juu yako kuanzia leo. Wacha waseme uongo kuliko kuwa unafanya hivyo wanachokisema. Kwa sababu the more unafanya hicho, maana yake ndivyo unavyojitambulisha kwao. Na shetani anataka kuharibu maisha ya mtu, anaharibu utambulisho. Akamwambia Yeremia katika Yeremia 1 mstari wa 5, kabla sijakuumba tumboni nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalifanyaje? Nalikutakasa. Nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Nimekuweka kuwa. Hebu underline neno kuwa. Ni kweli Mungu alikujua, lakini je, hivyo anavyokujua ndivyo ulivyo? Hebu tusome kitabu cha Luka sura ya 4 hadi mstari wa kwanza.
Nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Mstari wa 3, Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha milki zote za ulimwengu kwa dakika moja.
Now, point niliyokuwa nataka ni hapo, alafu tutaruka tena baadaye. Katika hiyo pointi anasema hivi, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu.
Wa Mungu.
Kwa anajua kwamba huo utambulisho ulionao una uwezo wa kugeuza jiwe kuwa mkate. Maana nyuma ya huo utambulisho iko mamlaka itokayo katika huyo anayekutambulisha. Nani? Mungu. Kwa kuwa utambulisho wako wewe ni mwana wa Mungu. Ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, basi sasa geuza. So what the devil was doing here is just to challenge the identity of Jesus. Shetani anachokifanya mahali hapo ni kuichallenge hivyo hivyo, ni kuweka changamoto, ni kuichallenge mamlaka ya Yesu ama utambulisho wa Yesu. Akijua ni akichallenge utambulisho wa Yesu atakuwa amechallenge mamlaka yake. Kwa maana yake kama Yesu hajui utambulisho wake angeanza kuteteleka. Kama Yesu alikuwa amepoteza utambulisho wake angeanza kuteteleka. Ndio maana unaona ukitoka katika mstari baada tu ya kufanya hayo maombi, unaposhuka mstari wa 14 soma.
Na Biblia inasema, Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea nchi zote za kando kando.
Umeona eh? Aliporudi kutoka katika maombi, katika hiyo madhabahu ya maombi, just akarudi kwa nguvu.
Za Roho Mtakatifu, habari zake zikaenea. Maana yake utambulisho wake ukaenea kila mahala, kila sehemu. You know what happened? Unajua kilitokea nini? Yote aliyofanya makubwa ni kwa sababu alitambulishwa. Ni nini kimebadilisha utambulisho wako? Ni tabia? Ni mambo unayofanya? Ni maisha unayoishi? Ama ni nini? Kwa damu ya Yesu na katika jina la Yesu, pokea utambulisho mpya. Pokea utambulisho wa kiroho. Pokea utambulisho wa kiungu. In the mighty name of Jesus. Kila ambacho kilikuwa kinampa Yesu utambulisho, alidumu kukiishi. Alidumu kukifanya. Kwa nini? Ili kuendelea kutunza utambulisho wake. Kwa kama kilichokupa jina, kilichokupa utambulisho ni utoaji. Keep giving. Unapoendelea kutoa, mamlaka yako inaongezeka. Kuna mwingine hata hana utambulisho kabisa. Anza kufanya maagizo ya Mungu. Anza kumtii Mungu. Utashangaa. Na ukishaona kuna utambulisho umeupata tu, pap, kazana nao. Endelea katika huo utambulisho. Endelea kufanya hilo jambo, maana ndio linalokutambulisha. So the more you do, the more you grow in authority. Kwa sababu unapoendelea kufanya hilo jambo, linakutambulisha kwa jamii, linakutambulisha kwa kanisa, linakutambulisha kwa mchungaji, linakutambulisha kwa nchi. Mamlaka yako inaongezeka. Pigia Bwana makofi kama umeelewa vizuri. Haijalishi utafungwa, usipoteze utambulisho wako. Huo utambulisho ndio utakaoachilia mamlaka ya wewe kuachiliwa kutoka kwenye hilo gereza. Rababababanderia rekeseketoria ndabara oreberebradabanderebra rikoprede ataraba seketeria daba. Yusufu hata alipokuwa ametupwa katika shimo, bado hakupoteza utambulisho, hakupoteza utambulisho. Yesu nitambulishe, Baba nitambulishe, Yesu nitambulishe. Imeandikwa Bwana oriandarabakapa nilifufuka pamoja nawe na nikaketishwa pamoja nawe katika ulimwengu wa roho, katika wewe Yesu, katika jina la Yesu. Nitambulishe Bwana, nitambulishe Bwana. Ninakataa Bwana ya kwamba sio mimi ninayeishi tena, bali Kristo ndani yangu. Kristo nitambulishe, Kristo nitambulishe, Kristo nitambulishe. Ikiwa kuna dhambi inanizonga ukuharibu utambulisho wangu, Baba iondoe, nipe neema ya kuishinda, nipe neema ya kudumu katika maisha matakatifu. Unitambulishe Bwana, unitambulishe Bwana, unitambulishe Bwana. Kwa nini unateswa na mapepo? Kwa nini unateswa na majini? Kwa nini unateswa na wachawi? Kwa nini unateswa na umaskini? Yesu akutambulishe, Yesu akutambulishe, Yesu akutambulishe, Yesu akutambulishe, Yesu akutambulishe. Hata ajali ikikuona iseme hapana, sio huyu. Rabasandelebosaka. Wakati mwingine hata magonjwa yakikuona yaseme hapana, sio huyu. Ili ambarabarabara ili anderebosaka rekeseketoria ndaba ile mendere bradaba rabaradea barada ile menderia taraba sendere brodobo rabarabaraba ile menderia dadadadada ile andarabrada mandere brada mende ile brada mandere brada bara ile andarabrada baraba ile mendere brada mandere brada ile mandere brada bandera ile andarabrada mandere brodo ile andarabrada mandere brada mendere raba ile andarabrada mande. Baba ulimtambulisha Danieli ile andarabrada ba ile bereka brada mande ile andarabrada mandere brada uliotambulisha Danieli pamoja na kina Mishaeli pamoja na ndugu zake wote walionekana hapakupatikana mtu yeyote yule aliyekuwa na akili, aliyekuwa na maarifa kama wao. Uliwatambulisha Bwana, naye mfalme akawapa nafasi. Baba, Baba ulimtambulisha Yabesi. Oriandarabakapa. Maandiko yanasema, neno la Mungu linasema, naye Yabesi akamlingana Bwana, akamwambia Bwana, lao uongeze ozi yangu. Oriandarabakapaya seketeriadabaha. Maana hata hilo jina alilopewa lilikuwa likimtambulisha vibaya, maana mama yake anasema alimpata katika hali hiyo likasakapa. Hao Yabesi habari yake ilibadilika. Yabesi alipokea utambulisho. Oriandarabakapaya seketeriatarabakaba ilemenderiataramande. Tambulisha biashara mama huyu, tambulisha biashara baba huyu, tambulisha biashara kijana huyu, tambulisha taaluma yake. Umesoma huna kazi, umesoma una watoto umesomesha, lakini hakuna mwenye kazi. Oh, Mungu awatambulishe. Bwana awatambulishe popote pale walipo na utambulisho mbaya kwamba wao ni walevi. Mungu abadilishe utambulisho wao. Baba badilisha utambulisho wao, ondoa hiyo roho ya ulevi ndani yao. Chochote kinachowatambulisha vibaya, Baba ondoa hiyo roho ya ulevi, hiyo roho ya uvutaji wa bangi, hiyo roho ya uvutaji wa bangi katika jina la Yesu.
Kristo. Wanavuta bangi, ni walevi, ni wazinzi, ni washerati. Mwambie Bwana, ondoa hiyo roho ndani yao na wape utambulisho mpya, wape neema ya wokovu na wape utambulisho mpya, wape jina jipya. Oriandarabakapa iliandereboseke iliandarabaradamande iliyekezia taramande robosandarabaradaba ilienderebradamande ikarabayanderebrodomonda rabarabarabarabaraba iliyeketerabaraba ilienderebosika rekesika rabashanderebrodomonde liataraba. Asante Bwana Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba.
I am a light bearer.